Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Katika umoja wetu wa wanaume tunahimizana kuwa kila kaya iwe na lengo la kupanda miti walau mitano.
Naitwa Sadiki Ruben Mponyamili, diwani wa kata ya Iyumbu. Kwanza nitoe pongezi sana kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuwa ni mgeni rasmi kwenye tukio hili la uzinduzi wa upandaji wa miti. Tunayo imani kwamba miti hii ambayo tumeipanda mbele yake nitakuwa ni chachu kwa watu wengine ambao hawajashiriki kupanda miti.
Maeneo haya uliyoyaona na miti hii iliyopandwa mahali hapa, tutapata nafasi ya kutunza vizuri ili tuhakikishe kwamba Iyumbu inakuwa ni ya kijani. Hii tunakushukuru sana. Lakini jambo la tatu, tunajua kwamba uwepo wako una neno la kutuambia.
Kwanza, kusimamia sheria zilizotungwa kwa ajili ya mazingira. Huwa ninapita barabarani najiuliza, hivi watendaji hao wanajua ziko sheria? Wanajua ni wajibu wao kujisimamia? Kwanza kukuta miti haijapandwa, lakini pia kukuta mazingira machafu, kwa sababu hii ni sheria ambayo ipo kupitia sheria mama au sheria za mazingira za jiji, sheria ndogo au sheria za taasisi kama TFS na sheria nyingine. Kwa ni wajibu wa watendaji wote kusimamia sheria zinazohusiana na mazingira kwenye maeneo yao ya kata na mitaa na vijiji. Lakini hemu tusimamie hii sheria ndogo ambayo wenzetu leo hapa wamesema wameanza kuitekeleza. Sheria ya jiji inataka kila kaya iwe na miti isiyopungua 5 ambayo wanaiyumbu wameanza kuitekeleza. Lakini nafahamu nimetembea hapa, mchungaji ameanza na wale kondoo walio karibu nao, lakini nikitupa jicho mahali kule naona kuna nyumba haina mti, nikitupa mbali kule nilipokuwa naingilia kuna nyumba hazina miti. Sasa mtendaji, umepata watu wa kukusaidia kazi hii, hemu endeleza kule ambako bado haijafika, watu bado hawajapanda miti. Na mimi ningetamani mkifanya bidii sana, hii Iyumbu iwe kata ya mfano, watu wao wanakuja kujifunza kwa kila nyumba mmesimamia kweli, hakuna nyumba ambayo haijapanda mti. Hemu ivalie njuga hili hapa Iyumbu. Lakini nimesikia hapa swala la usafi, naomba nitoe heshima pia swala la usafi wa mazingira. Dodoma hii jamani ni makao makuu ya nchi. Tena ukija Dodoma jiji ndio makao makuu penyewe ambayo serikali imeanza kupaendeleza. Na katika kupaendeleza, uwekezaji wa serikali katika jiji la Dodoma ni mkubwa mno wa vitu ambavyo huvipati mahali pengine popote pale katika nchi yetu. Hivi Mheshimiwa Rais awamu iliyopita ameleta zaidi ya trilioni 10 katika mkoa wa Dodoma. Kaweka ma SGR, kaweka mavuna ni hayo mahakama, sijui tumeona majumba hayo mnasema zaidi ya 30. Mheshimiwa diwani anasema yote ni mapya yako hapo, lakini pale Medeli tumeona mengine, Mtumba yako mengine, Ikulu imehamia hapa, kila kitu kimewekwa cha ajabu. Mabarabara yamejengwa, barabara ya mzunguko na barabara nyingine. Sisi kazi yetu kuunga mkono juhudi ile ni kutunza mazingira yale yapendeze, ile miundombinu waliowekwa iendane na mazingira yetu ya kutunza. Kusiwe na uchafu barabarani usio na sababu, tuweke utaratibu, hata miti tukiipanda imepangwa kwa mpangilio. Nyumba zetu kila mtu asafishe mbele ya nyumba yake. Basi yani tuone kwa jamani, tumejua Dodoma ni makao makuu. Jambo hili linawezekana, lakini linataka usimamizi wa karibu sana wa viongozi wa serikali wa ngazi husika za kata, za mitaa, za vijiji. Naomba niendelee kusisitiza tusimamie wajibu wa usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Tunatamani hii makao makuu ya nchi Dodoma iendane na unadhifu wa mazingira yake.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.